Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kupata update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kwa notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana, mpenzi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza maneno ambayo for sure kama vile yametikisa hivi nchi yetu ya Tanzania, na hii ni kutokana na kile ambacho amekiripoti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba kwanza yuko single kwa sasa, lakini cha pili kitu ambacho amezungumza ni kwamba kuanzia hivi leo mimi na Nasibu, akiwa na maana ya kwamba Diamond, hatuko pamoja, na najua hii itakuwa ngumu sana kumwacha mtu ambaye unampenda, lakini naomba Mungu anisimamie juu ya hili kwa sababu naona naishi maisha ambayo hayana furaha sana kwa upande wangu, na kitu ambacho naomba ni kwamba watu msinifikirie vibaya juu ya hiki ambacho nimekifikiria. Mapenzi ni heshima. Kwa bahati mbaya hiko ambacho nimekizungumzia hapo kwa maana ya kwamba heshima kilikosekana kwetu. Kwa hiyo huwezi kukaa sehemu ambayo haina heshima katika swala zima la mahusiano. Tumeishi vizuri, lakini nadhani hii sio riziki kwangu. Mwaka huu nimejifunza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba huu mwaka nimejifunza kusema hapana. Kila kitu kisichonipa furaha siwezi kuwa nacho karibu tena. Na baada ya kusema hayo, naomba niseme ya kwamba kwa muda huu niko single na nafungua ukurasa mpya kuanza maisha mapya yenye furaha na amani kwa upande wangu. Haya ni maneno ambayo aliyazungumza mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana siku ya jana, akizungumza kumzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz ya kwamba hahitaji kuwa na mahusiano naye tena, na itoshe tu kusema ya kwamba mwanadada Zuchu yuko single baada ya kauli hiyo bana ambayo ameizungumza. Lakini watu walipeleleza kutaka kufahamu nini ambacho kimpelekea kusababisha mwanadada Zuchu bana kufunguka kauli kama hii. Kubwa zaidi ni kwamba siku ya juzi bana tuliona bwana mkubwa Diamond Platnumz bana huko South Africa alipost picha akiwa na mwanadada Zari the Boss Lady ambaye ni mpenzi wake wa zamani ambaye amezaa naye mtoto mmoja bana, na ilitambulika kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz alienda South Africa kukagulia mjengo wake bana ambao aliujenga siku za hivi karibuni huko South Africa. Na mbaya zaidi ni kwamba alipofika South Africa kama ilivyokuwa kawaida yake alifikia kwa bibi mama wake bana, hapa namzungumzia Zari the Boss Lady ambaye amezaa naye watoto wawili bana. Ni jambo ambalo for sure lilimtingisha sana mwanadada Zuchu baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuposti video clip akiwa na mwanadada Zari the Boss Lady wakiwa wameshikana mikono, huku background ya ngoma ya bwana mkubwa Diamond Platnumz inajulikana kwa jina la Mapozi ikiwa inaimbwa bwana. Kwa hiyo ilionekana kwamba kama vile imemchafua hivi mwanadada Zuchu na kuonekana kwamba kama vile anadharurika hivi na bwana mkubwa Diamond Platnumz bana, mpaka kuamua kufikia hatua ya kuzungumza kauli kama hii. Mambo yalikuwa mengi sana siku ya jana, kiukweli siku ya leo sasa tunaona kauli ambayo ameitoa mwanadada Zuchu imemstua sana mwanadada Mange Kimambi na kufungua kupitia ukurasa wake wa Instagram maneno mazito ambayo kama vile amemkosoa hivi mwanadada Zuchu juu ya hiki ambacho amekizungumza na kusema ya kwamba Zuchu au King'ang'a, naomba usitudanganye bana, tunafahamu wewe huwezi kuishi bila Diamond Platnumz na ni ngumu sana wewe kuishi hivi hivi bila Diamond Platnumz. Na kubwa zaidi ni kwamba hiki ambacho kinaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii tunakifahamu kwamba mnatengeneza kiki baada ya kuwa ngoma zenu mnapokuwa mnazitoa hivi sasa zimekuwa haziendi bana. Kwa hiyo mnaamua kutengeneza trending ili muendelee kukuza ngoma zenu, na ni tumeshawazoea, na hiki ambacho kinaendelea sio kigeni kwenu, kwa sababu hata Diamond Platnumz alishazungumza hivyo kusema ya kwamba yuko single, lakini baadaye akaja akabadilika kusema ya kwamba hataweza kukaa peke yake bila wewe. Kwa hiyo kiukweli kwa upande wa Diamond Platnumz anaweza kuishi bila wewe, lakini wewe huwezi kuishi bila Diamond Platnumz kwa sababu maisha yako yote yanamtegemea Diamond Platnumz. Na endapo kama utaachana na Diamond Platnumz utaenda wapi? Na kwa sababu hapo Wasafi kiukweli wamekushika pakubwa sana, endapo kama utaondolewa hapo Wasafi kiukweli utaishi maisha magumu sana huko kwenu Zanzibar, na utaishi na wanaume gani kwa muonekano huu ambao walikuwa nayo? Kiukweli tumewazoea kwa hiki ambacho kinaendelea na hatutishiki juu ya maneno yenu ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunaamini ya kwamba hizi ni trending tu ambazo mnatafuta kiki. Huwezi kuachana Diamond Platnumz, utaenda wapi endapo kama utaachana naye? Na tunafahamu ya kwamba anakuumiza, lakini utafanyaje? Huna pa kwenda. Na haitoshi tu kusema kwamba uchawi ambao ulikuwa unautumia wewe na mama yako kiukweli umeshafika mwisho. Kwa hiyo Diamond Platnumz hivi sasa anaendelea kukuumiza tu wewe, na kitu kikubwa zaidi ni kwamba wewe huwezi kuachana na Diamond Platnumz, hata umfumanie na mama yako huwezi kumwacha Diamond Platnumz bwana. Hicho kitu tunakifahamu. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya mwanadada Zuchu kuachia hiyo caption kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story na kusema ya kwamba yuko single, anahitaji kuishi maisha ya furaha, sasa ni bora aanze ukurasa mpya, kwa maana kwamba anataka kuachana na bwana mkubwa Diamond Platnumz ili aishi maisha yake bwana. Kwa hiyo kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Zuchu bana ameconfirm bana siku ya jana kwamba rasmi ameachana na bwana mkubwa Diamond Platnumz, hivi sasa anaishi maisha yake yenye furaha na amani kwa sababu amechoka kuumizwa kila siku. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu bana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa basi mashabiki mbalimbali wamezungumza venye ambavyo wanafahamu juu ya kauli hii ambayo amezungumza mwanadada Zuchu, wengine wakisema kwamba wanamuunga mkono mwanadada Zuchu, ni bora awe kwa Diamond Platnumz katika swala zima la kazi tu na wala sio mahusiano, kwa sababu kazi na mahusiano bana ndio hiki ambacho kimetokea bana, huwezi kuunganisha mambo mawili kwa wakati mmoja. Na hata mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa alishawahi kumsihi mara nyingi sana mwanadada Zuchu ya kwamba kwa Diamond Platnumz bana yeye aende kufanya kazi na wala sio mahusiano. Hiki sasa ndicho ambacho kimetokea. Lakini kwa upande mwingine baadhi ya mashabiki wanasema kwamba uongo bana, mwanadada Zuchu hawezi kuachana na Diamond Platnumz. Hiki ambacho kinaendelea hivi sasa ni kitu ambacho kama vile alizungumza mwanadada Mange Kimambi ya kwamba wamekuwa ni watu ambao wanajitengenezea tu trending ili waendelee kukuza muziki yao, kwa sababu hivi sasa imekuwa kama vile ngoma zao hazisikiki hivi. Tumeona bwana mkubwa Diamond Platnumz alisumbuliwa sana mwanadada Nandy the African Princess na ngoma yake ya Daa bana kumtoa kwenye trending namba 1. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao sasa hivi wanatumia nguvu sana, kwa hiyo wanaamua kupita na trending ili waweze kufuatiliwa bana na mashabiki. Ni kitu ambacho baadhi ya mashabiki mbalimbali wamezungumza juu ya kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kuachana na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa basi wewe mpenzi fan wangu wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii? Unadhani ya kwamba ni kweli mwanadada Zuchu ame live on kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, au unaungana na mwanadada Mange Kimambi kusadiki ya kwamba hizi ni trending tu ambazo zinaendelea baina yao ili kukuza career ya muziki wao? Drop your comment hapo chini, tukutane next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambayo tutakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba wewe mpenzi fan wangu wa Bio Media ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kujua karibu au kuwa mwanachama wetu, maana kadri tunapost habari zetu itakuwa rahisi sana kufikia mpenzi fan wangu wa Bio Media kwa wakati. But this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.